Haki wa Bwana ataishi kwa imani, naye akisitasita Bwana hana furaha naye. Haleluya. Mtu mwenye hana maombi kazi yake ni kuombaomba. Na mimi nakushauri, nikushauri niache. Mtu ukiona mtu anakuombaomba hela kila saa, fukuza huyo mtu. Mimi nakwambia mbele za Mungu. Ukiona mtu anakuombaomba hela kila siku na kila saa, kila akitokea mbele yako ni hela anakuja omba, fukuza huyo mtu ama muzuie kabisa asikusogelee. Mtu mwenye akili anapewaka mara moja na anaamua kubadilisha jinsi ya kupewa, aanze toa naye. Mungu hapatiage mtu kila siku. Mungu akikupatia pesa ya biashara ni wewe kujiongeza kwanza, utoe fungu la 10, ujiongeze upate bidii. Hata Mungu akikupatia chakula, sio yeye atakuwekea kwenye sahani, si atakupikia jikoni, si atakwambia umeshiba unahitaji kwenda uani, sio. Hata kama ni mtoto wako akitoka ndevu usimpe. Mimi nijua hapo hamtasema amina, sababu nimegusa Ikulu. Ukiona mtoto wako ametokwa na ndevu na kila wakati baba hiki baba hiki, isiyo ya shule usimpe. Na msiseme amen. Na mimi najua hamtasema. Na mimi najua kabisa wewe, maana unapenda kupewa sana. Hata kama ni mke wako usimpe hela kila siku. Mpe hela afanye kazi, aanze ingiza hela. Mpe hela ya kutosha afanye kazi, awe kitega uchumi kingine nyumbani. Pale mnapiga makofi sasa, mimi nawatetea. Nakwambia ukweli, lazima uzunguke na watu ambao wanakusaidia kupiga hatua ya maisha. Sasa hapa kuna kuja kesi nyingine, unaweza pewa hela lakini kama hauna ulinzi wa Mungu zinamalizika. Ndio pale maombi yanahusika. Unapewa hela ya biashara, unapewa hela ya mtaji, lakini kama hauna maisha ya maombi, pepo wanapiga. Unaweza patia mtu hela anaenda nao kwa mganga wa kienyeji na anafunga milango yote, unafilisika, unakuwa maskini. Lakini kama wewe una maisha ya maombi, yale maombi yatasababisha hela ziendelee kuzalika. Mchawi anataka gusa na gusa noti zako zinaleta moto, anaungua vidole, anataka gusa na gusa, hizi hazigusiki, gusa za mwingine, anagusa za mwingine zina. Ndio unaona wateja wako wanaingia duka la jirani yako, wewe kuna kauka kabisa. Kumbe ni nini? Maombi yameisha, hakuna ulinzi. Maombi yanaweza fanya mtu ambaye hana kibali apate nini? Apate kibali. Hata katika habari ya mapishi, we mwanamke unaweza pika chakula na unaona hakiko kizuri, lakini kikija na nguvu ya maombi unashangaa mwanaume anaanza kuambia leo umepika vizuri kuliko siku zote, na wewe mwenyewe unajua ni aibu ndio ulileta mezani. Lakini unaweza jiuliza amekisikiaje kitamu na mimi nimejua chumvi